Marekani kama kawaida yake anataka yeye anapofanya jambo basi kila mtu naye pia aweze kufanya jambo la namna hiyo. Kwa hiyo katika kuisapoti Ukraine, kuipatia silaha na vifaa vya kijeshi pamoja na msaada ambao umeidhinishwa wa dola za Kimarekani bilioni 60.8 kupeleka nchini Ukraine. Lakini ukiachilia mbali hilo, pia anawalazimisha na wengine mataifa mengine kama vile UK. UK by the way, yeye hana shida, anapeleka kwa sababu UK naye ni kibaraka tu mtiifu wa, yani Uingereza ni kibaraka mtiifu tu wa Marekani. Lakini pia mataifa kama vile Canada na wenyewe huyu naye ni kibaraka tu vile vile. Mataifa kama Ufaransa nayo ni kibaraka vile vile. Na Ufaransa tumeona namna ambavyo wamekuwa na hasira sana dhidi ya mtaalamu Vladimir Putin, kuwa anawaambia Ulaya na NATO kwamba twendeni tukaivamie, maana ameirudia hii ni kauli, hii ni mara ya pili. Amerudia tena kwa mara ya pili kwamba twendeni tukamvamie Vladimir Putin, yani Umoja wa Ulaya pamoja na NATO waende wakamvamie mtaalamu Vladimir Vladimirovich Putin pale nchini Urusi, waende wakamvamie kwa sababu Ukraine ikipigwa Ufaransa haiko salama. Ndicho alichokiongea. Amesema kutoka Ukraine mpaka Ufaransa ni kilomita 1500. Kwa hiyo Putin akipiga pale alafu akiwamaliza atakuja huku. Na umeona hii amerudia ni mara ya pili. Sasa ungedhani kana kwamba labda Emmanuel Macron ana huruma sana na wananchi wa Ukraine, lakini si kweli. Ni kwa sababu ya hasira na kinyongo ambacho anacho baada ya huyu Ufaransa kunyang'anywa makoloni huko Afrika hii Afrika Magharibi hapo. Na sasa hivi tumesikia tena Chadi na kwenyewe mambo yamekuwa si mambo. Marekani ameambiwa afungashe vilago aondoke baada ya kuwa Urusi amekuwa na influence kubwa sana katika bara hili la Afrika, hususan Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo ndio maana umeona Emmanuel Macron anakuwa na hasira hivyo. Kwa hivyo sasa Emmanuel Macron yeye nadhani yuko tayari by the way, kwa sababu ya hasira hizi za huku kunyang'anywa makoloni. Maana unajua Afrika Magharibi wanaishi kama kuzimu, lakini Ufaransa wanaishi kama mbinguni kwa kutumia rasilimali za Afrika na kwa kuwekwa vibaraka wao. Kama hapo Niger alikuwepo Mohamed Bazoum, hapo hapa Mali kulikuwa na kibaraka wao pia, lakini Burkina Faso pia kulikuwa na vibaraka wao. Ndio hawa miamba wamepindua na kufanya haya mataifa ama kuunda Umoja wa Sahel, ambao Umoja wa Sahel huu ni Vladimir Putin ndiye aliwashauri kuwa waweze kuunda Umoja wa Sahel kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuwaondoa manyang'au. Yes, na pamoja na vibaraka wao. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa turudi sasa huku upande wa Marekani. Marekani juzi hapa ameidhinisha, tunajua, msaada huo wa dola za Kimarekani bilioni 60 kuzipeleka huko nchini Ukraine. Lakini sio hivyo tu, amempa pia Ukraine makombora ya masafa marefu yanayojulikana kama ATACMS. Haya yana uwezo wa kupiga kilomita 300. Na juzi hapa mlisikia huyu Zelensky amelipua uwanja wa ndege wa Urusi. Ni kwa sababu amepewa hizi silaha kwa ajili ya kukabiliana na Urusi, kwa sababu wa Marekani pamoja na Ulaya wanamuona umanyang'au, wanamuona Urusi kuwa ni shetani, ili hali wao ni mashetani. Lakini angalia, wanamuona Urusi Putin kuwa ni shetani. Lakini nikwambie ukweli kuwa Putin sio shetani, Putin ni mwenda wazimu, ila wao ndio mashetani. Ndio pale sasa inapokuja, je, kwenye nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Au nibadilishe, wao ni wenda wazimu, Putini ni shetani. Sasa kwenye nyumba ya shetani wenda wazimu wamejichanganya vipi huko kwenye nyumba ya shetani? Matokeo yake ndio haya ndugu zangu ni mnayoyaona. Kwa hiyo baada sasa ya Marekani kumpa Ukraine makombora haya ya masafa marefu ambayo ni ATACMS zinazoweza kupiga umbali, ni long range za kupiga umbali wa kilomita 300. Baada ya kumpa ndio tumeona anamuinfluence sasa Ujerumani naye aweze kutoa makombora yake ya Taurus. Taurus haya ni makombora hatari kwa sababu yenyewe ni long range zaidi ya hizi ATACMS ambazo Marekani amezitoa. Na hizi Taurus Ujerumani zenyewe zina uwezo wa kupiga mpaka kilomita 500, kitu ambacho sasa Marekani anamshauri sana na kumshawishi sana Ujerumani aweze kutoa hizi, kwa sababu hizi Zelensky akiwa nazo zina uwezo wa kupiga moja kwa moja mpaka Moscow. Ndiyo sababu kubwa sana ya Marekani kumsihi sana Ujerumani aweze kutoa haya makombora yake ya Taurus, kwa sababu haya yataweza yakabadilisha mchezo wa nini, mchezo wa kivita pale nchini Ukraine. Yanaweza yakapiga moja kwa moja mpaka Moscow. Ndio target kubwa ya nani? Ya Marekani. Lakini Mjerumani anasita, kwa sababu Mjerumani anachokitafsiri huyu Olaf Scholz, huyu kansela wa Ujerumani, anachokitafsiri anasema kama tukimpa Zelensky, na anajua Zelensky ni mvuta bangi, na Zelensky unajua bangi yake ni mbaya kwa sababu anavutia chooni. Bora angekuwa anavutia huku nini huko kwenye vichochoro. Sasa bangi ya kuvutia chooni ni mbaya sana. Kwa anamjua Zelensky kwa sababu ukumbuke tangu mwanzo Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya pamoja na hizi nchi zinazomsapoti, wakati zinampa silaha walimwambia tunakupa silaha kwa ajili ya kujilinda, sio kwa kuivamia Urusi. Ukiivamia Urusi hiyo ni wewe ndio mwenyewe umeamua hivyo. Kwa ndo maana unaona Ujerumani ana sita sita kutoa haya makombora ya Taurus ambayo yenyewe ni long range zaidi kwa ya hizi ATACMS ambazo Marekani amezitoa pale. Ana sita ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuogopa kuingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja na mtaalamu ama mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu anaogopa, kwa sababu ukumbuke pale nani huyu Putin ana nyuklia pale. Kwa hiyo wana akili hawa jamaa wanajua. Lakini pia kitu kingine, unajua Ujerumani ni non-nuclear state, ambapo ni taifa ambalo wanadai hivyo kuwa wao hawako kwenye mpango wa nyuklia na hawana nyuklia, lakini makombora pekee anayoyategemea kwa ajili ya ulinzi ama kwa ajili ya kujilinda ni hizo Taurus. Kwao anaogopa sasa atazitoaje? Lakini sio tu kuogopa kuzitoaje, kwa sababu ni kurudishe nyuma kidogo, wameanza kumsupport Zelensky siku nyingi. Tangu vita vinaanza, amekuwa akipewa silaha, amekuwa akipewa fedha, amekuwa akipewa makombora, amekuwa akipewa kila msaada anaohitaji. Lakini nikukumbushe, nikurudishe nyuma kidogo, pale walipokuwa wanataka kumpa Zelensky vifaru vya kivita, kwa sababu huyu Mjerumani ana Leopard 2, Leopard 2, lakini Mwingereza ana Challengers, vile vifaru vya Challengers. Haya, ukija Marekani yeye ana Abrams. Kwa hiyo Marekani ndo alikuwa wa mwisho kuzitoa, ambazo tunakumbuka huyu waziri wa ulinzi, si waziri wa ulinzi huyu Austin, ambaye alimuomba Vladimir Putin akasema, kwa heshima ninaomba, ninaleta hivi vifaru hapo nchini Ukraine, lakini naomba usivilipue. Ungedhani anapeleka matrekta ya kulimia, Putin asiyalipue, wasije wakakosa chakula Ukraine, wakati ni silaha. Lakini ndivyo hivyo. Lakini tunakumbuka huyu Mwingereza alipopeleka zile Challenger na huyu Mjerumani alipopeleka vile vifaru vya Leopard, vyote vilikaangwa pale hapo nini, hapo Ukraine. Putin alivikaanga vyote vifaru vyao. Ndio matokeo yake. Wanaelewa pia kuwa twaweza kupeleka hizi Taurusi, lakini zikishafika tu pale zote zikapigwa, kwa sababu ni hasara kubwa. Kumbuke ni hasara kubwa. Ndio maana Marekani sasa, unajua Marekani ana silaha nyingi, kwa hajui hata zingine atazitumia wapi, atazitumia lini. Ndio maana yeye kwake sio shida kupeleka, tupeleka huko, chukua ipeleka huko, chukua ipeleka huko, kwa sababu Marekani hapa ametoa dola kama zaidi ya bilioni 90 dola za Kimarekani. Ameipa Israeli dola bilioni 26, ameipa Ukraine dola bilioni 60.8, ameipa Taiwan dola sijui bilioni 8 na nchi gani sijui nyingine huko. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani sasa ambavyo ndivyo hawa jamaa wanachokifanya. Huyu Marekani anamlazimisha Mjerumani apeleke hizo Taurusi kwa sababu anasema mbona mimi nimepeleka ATACMS ili tumsaidie huyu kijana. Na huko huko Ujerumani kuna mpinzani wa Kansela Olaf Scholz, na anasema ni uoga kutokupeleka. Kwa hiyo tupeleke ili tuweze kufanya nini? Tuweze kumnyoosha huyu Putin ambaye ndio anasababisha mambo yanakaa namna yalivyokaa. Kwa hiyo ndio taarifa namna zilivyo, ndugu zanguni. Mimi ni kukuleteeni tu habari na uchambuzi mbalimbali wa mambo yanayoendelea.
Uko ulimwenguni, lakini wewe ndo utachagua ukae upande gani, ukae upande wa dhuluma au ukae upande wa haki, kwa sababu upande wa dhuluma ni huu wa magharibi huu. Wamekuwa wakidhulumu kila kitu, wamekuwa wakifanya mabaya yote, maovu yote, maasi yote wamekuwa wakiyafanya wao. Kwa hiyo ndizo taarifa namna zilivyo. Nawashukuruni sana ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.